Watumishi nchini wamekumbushwa wajibu wa kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya kazi, sheria na kuwa waaminifu katika mazingira yao ya kazi sambamba na kutoa huduma iliyo bora kwa jamii inayowazunguka. Kauli hiyo imetolewa na Askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma Michael Msonganzila wakati wa adhimisho la Misa Takatifu ya Alhamisi ya kwanza ya mwaka 2024 kwa watumishi wa makao makuu ya jimbo hilo, ambapo ni kawaida kwa watumishi hao kuwa na misa takatifu kila Alhamisi ya wiki kabla ya kuanza kazi.
Tunapokuwa mwanzo wa mwaka hivi, tumtafute Kristo atupe nguvu za kutenda mambo yanayompendeza Mungu Baba. Ni mfalme wa amani, tutafute kuwa wadau wa amani. Msamaha umepotea kati yetu katika makundi mengi tu, na ndio maana kuna fujo ulimwengu mzima. Tunasema siku za mwizi ni 40. Matendo maovu yanatuzunguka na wakati mwingine tunayafurahia kuyatenda, wakati tangu mwanzo unaambiwa umeumbwa kwa mfano na sura. Tujitahidi kuwa waaminifu, kuwa wanyenyekevu, kutimiza wajibu wetu vizuri na kwa amani, na kama kuna migogoro yoyote tujitahidi kuimaliza kwa amani. Na kama kuna shida kubwa, hakuna asiyejua kwamba kuna shida kubwa ya uchumi, hali ngumu ya maisha. Hakuna taasisi inayosema yenyewe ina hali nzuri ya maisha. Ugumu uko tu mahali popote. Tujitahidi kukabiliana nao vizuri, sio kwa njia ya kuiba, sio kwa njia ya kudokoa, sio kwa njia ya kuchezea muda. Hapana, tufanye kazi vizuri, tuwe waaminifu katika hayo tuliyokabidhiwa, na Mwenyezi Mungu atatupa makubwa zaidi kwa sababu tumekuwa waaminifu katika haya madogo.
Afisa utumishi wa jimbo hilo Richard Lwamunwa amemshukuru Mhashamu Baba Askofu wa jimbo hilo kwa kuadhimisha misa takatifu ya Alhamisi ya kwanza ya mwaka na kumshukuru Mungu kwa kuwavusha salama katika kipindi chote cha likizo.
Mhashamu Baba Askofu, tumeanza mwaka mpya 2024 tukiwa wafanyakazi takriban 46 hapa katika jumuiya ya makao makuu ya jimbo. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa mwaka uliopita hapa makao makuu ya jimbo hakuna aliyepata matatizo ya kikazi makubwa. Tumefanya kazi zetu za kuhudumia jamii salama. Tunamshukuru Mungu.
Kwa upande wao watumishi wa makao makuu ya jimbo wakawa na haya ya kusema.
Tumshukuru Baba kwa Alhamisi ya kwanza ya mwaka, tumesali pamoja na Baba na tumepata baraka zake. Nasi pia tunamwahidi kuendelea kumpa ushirikiano katika majukumu yetu ya kazi. Tutafanya kazi kwa bidii, kwa kujituma kama yeye jinsi anavyoonyesha ushirikiano kwetu sisi wafanyakazi. Baba, asante.
Kwa majina naitwa Charles Faustin, nafanya kazi Bishop John Loading. Tunashukuru kuanza mwaka na kufungua mwaka kwa Baba Askofu kwa siku ya leo Alhamisi tulianza misa naye leo, lakini pia tunamwahidi utukufu mwema katika kazi yetu tutakayofanya.
Kwa majina naitwa Monica Daniel, nipo kitengo cha maendeleo ya wanawake jimbo la Musoma. Tunayo furaha kwa siku ya leo, kwa kweli tumefungua mwaka vizuri, lakini kikubwa ametuasa kuwa waadilifu katika shughuli zetu na katika kazi na kuwa waaminifu katika kila idara na katika vitengo ambavyo tumekabidhiwa. Na sisi kama watumishi wa jimbo tunaahidi kutekeleza na kufanya kazi kwa juhudi kulingana na maadili ya Kanisa Katoliki.
Mimi ninaitwa Mektilida Vizela Hamisi, ni mtumishi wa Upendo wa House. Ninamshukuru Mungu leo kusali misa na Baba Askofu.
Majina naitwa Michael Wilbert Nyambaria, dereva wa jimbo. Naahidi kutoa shukrani kwa mwajiri wetu ambaye ni Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila kwa mema yote anayotutendea. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Nikiripoti kutoka idara ya mawasiliano ya Jimbo Katoliki la Musoma, ni mimi Veronica Modest.